Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Fussilat. Surat Fussilat, angalia, andika aya 42. Na kama una msahafu unaweza kufungua. Katika aya hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ba'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim, wa innahu lakitabun aziz. Dhalika alkitabu wa innahu lakitabu. Hakika hii Qur'ani ni kitabu kitukufu. La yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yani hakipatwi na ubatilifu wowote mbele yake wala nyuma yake. Sawa? Tanzilun min hakimin hamid. Qur'an ni uteremsho kutoka kwa nani? Al-Hakim, mwingi wa hikma. Al-Hamid, msifiwa mwenye sifa zote nzuri. Kitabu hiki sijaongelea taarifa ya wanazuoni, ma huwa al-Qur'an, si nini. Mimi nakupeni taarifa ambayo kaitoa nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ila kurejea katika vitabu vya tafsir, katika vitabu mbalimbali vya fani za Qur'an, utakuta wanazuoni wanaelezea kitabu munazzal, kile taarifa ndefu. Lakini rejea kwanza kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kitabu hiki anakiongeleaje? Sawa Sheikh? Lakini katika kufanya tahaddi, tahaddi nini? Tahaddi ni kupambanisha kitu alafu ukasema okay, mimi nafanya hivi na wewe fanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha utukufu wa kitabu hiki akakipambanisha, kwamba mnaweza mkasema hii Qur'ani iko vipi hii? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka akipambanisha Qur'ani, alafu na nyie mlete mfano wa hicho, sababu kile kitu nakipinga, ina maana aidha una kitu kinachofanana na hicho au kilichozidi hicho. Ndio maana ya kupinga. Huwezi ukapinga kitu ambacho huna uwezo nacho, unaonekana mjinga. Unapinga kwamba shekhe huyu hana elimu, kwa maana umemuona mwenye elimu kama yeye au mwenye elimu zaidi yake. Nchi hii haina power, sababu unajua kuna nchi nyingine na power kama hiyo, au kuna nchi nyingine imezidi nini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala